Haleluya.
Amen.
Neshida kuneke vandu va msongosongo icho. Kwavenda mwikivya. Kwavenduka kwavezuiwa kusekegenda ndekukabie mswaki kusekegenda ishikotishe kajiluye takudima kwenda kusimama imbili ya Bwana. Mpaka Yesu akasikia sauti ya yule mtu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mstari wa 51.
Eh?
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yeah. Kwa kuna nikubanya bada.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Eh? Nekunda kuona. Nataka kuona njia.
Amen.
Kuna watu walio vipofu hawaoni njia ya mbinguni. Hawaoni zile baraka Mungu amewachilia. Leo tupo vazi uone njia ya mbinguni.
Hey, glory to God.
Yesu kakotia kwa kuna nibonya bada, nikubonya bada. Nekunda kuona.
Amen.
Oh.
Oh.
Kama mimi ningekuwa wa kwanza na kusema nataka kukuona Bwana. Aba nabo wamekuzuia ndio watakupeleka kwa Yesu.
Amen.
Siku yako imefika. Ha. Yesu amepita katika kijiji na ameenda akasema, sitamaliza hii kijiji mpaka nisimame nisikie hiyo sauti ya huo mtu anayebanga kila ituko. Nisikie hiyo sauti ya huyo mama anayeomba kwa hii kijiji kila siku,
Amen. Hey.
hata kama amechelewa.
Amen.
Na wale waliokuwa wanamzuia, Bwana anawaamurisha, hebu mredeni huyo mtu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Waliofungwa na madhabahu, waliofungwa na maagano, wale watu walio maagano yao wataamurishwa na Mungu.
Amen.
Gengeni mundu kwa apostol.
Amen. Amen.
Amen.
Kifunguo ya kufungua huyu mtu iko huko.
Amen.
Na ndio imefikia wakati sasa.
Amen.
Mahali wezi mpaka usikize mafundisho na tena ukubali kwa yule aliyetumwa kwako.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ukubali kwa yule aliyefanya nini? Aliyetumwa kwako. Na ndiposa unaona Simon Petro alipokuwa Yerusalemu, hata wakati nani anapata miujiza mingi, Paulo amefungua makanisa mengi sana, lakini alikuwa anajua babake ni nani? Simon Petro. Sasa watu wamekuwa na shida kwa sababu watu wameenda mpaka wakashikwa na unabii ambao uko katika Amos. Biblia iko hata mwana vikitanga tanga. Shida ni unabii unafanya nini? Unatimia. Kwamba watu watatangatanga tena sana wakitafuta neno la Mungu na hawatalipata kwa sababu katika mioyo yao bado hawataki kumtumikia Mungu.
Amen. Amen.
Ndio unaona watu sahi, kama hutaki kumtumikia Mungu, kwa sababu hata kama ni uponyaji unautafutwa kazi gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua yule mtumishi alikuwa anaitwa T.L. Osborn. T.L. Osborn alikuwa anasema kama wewe hutaki kutumikia Mungu, hakuna haja nikutoe pepo.
Amen. Amen.
Maana utazidi kwenda kuinua pepo huko. Hasa kaa na hizo hizo. Hata ndiposa unaonaga hii mambo ya madhabahu. Kama hutaki kutoka madhabahu, hata kusekesha tima. Leka kunywa kino miziki ziki zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama hutaki kutoka madhabahu, kaa hapo hapo. Maana kwa manyanya nao. Twende katika Biblia.
Twende katika Marko 10. Umefungua? Anza 20. Anza 23. Marko 10 kuanzia 23.
Akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yesu alikuwa anafundisha mambo ambayo inaonekana wazi. Haleluya.
Hallelujah.
Na ndiposa injili watu wasipofundishwa, watu wanasema wanamfuata Yesu lakini kuna kilambo chingi cha bobisigi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simoni Petro alikuwa ni mvuvi wa samaki na alikuwa na sako. Alikuwa ni ako kwa sako ya kuvua samaki na alikuwa kwa sako ya kuuza samaki na alikuwa tena ni chairman ya kuuza na alikuwa na meli zake. Lakini wakati alipopata injili na akaambiwa na Yesu, ne kuna kunubonyere kazi.
Amen.
Ingawa alikubali, kusoma Biblia vizuri utakuta ingawa alikubali, lakini kwa wakati wende shwanyavu vikanda bonya vikanda kwa samaki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ni mwanadamu.
Amen.
Lakini hapa Yesu akafuatana na wao, akafuatana na wao. Simoni Petro akauliza, "Lele bwana dasiga kila kila mbole nipata ki?" Haleluya.
Amen.
Na Yesu akamwangalia na akamwangalia akawaambia, kawana kusesigia mayo, kusesigia mwanyinyu, kusesigia ndeyo, kusesigia ng'ombe, kusesigia mbuba, kusesigia kila kilambo ukatu vikatalilo.
Amen. Amen.
Sasa mwanadamu ameweka vitu vya ulimwengu hapa katika moyo wake.
Raisa, Isaya, Raika,
Bandrivel antrivel, bandu bengi bebika banande ingoloni, tandreva pinika.
Risa, Raida.
Sasa Mungu anataka nini? Anataka utoe kila kitu, uweke wazi, Yesu aweze kujenga msingi katika maisha yako.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio.
Mwadukana vilambo vya ulimwenguni, mlunguni, vitu za mbinguni ni za mbinguni.
Ndio Bwana.
Kina Simoni Petro anauliza, sasa ni bwana bana ndasiga ndasiga mbuga, ndasiga baka, ndasiga bana, ndasiga kila kuna ndio hiyo. Watu kama hawa ndio wanatakiwa katika ufalme wa Mungu.
Yeah. Ndio. Yes, Lord. Visa.
Haleluya. Wapendwa, lazima tuelewe tunaenda mbinguni, lakini tusibebane na mzigo.
Ndio Bwana.
Kristo weka na shida. Hata mimi hata naambiaga watu kama ni pressure, mimi siwezi kukuambia pressure sana.
Mm.
Mimi hane kuna neka na ulcers. Mimi siombeagi ulcers. Nakupatia mashauri.
Amen. Amen.
Maana ulcers ni maneno ulioweka. Na nyongo ya bonya cha chana ya kuwasira konda kifo.
Amen.
Sasa Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kama dada moja siku moja nilikuwa nahubiri nini Mwatate. Huh? Kana kina na ulcers. Ishi tukua odenda kindonyi semina ya ikanisa. Ishi tukuru komka mwana wake udekeki. Udeke chapati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na uvika geti nyubu tayari weke baba. Jana tulipika chapati. Hata tungekuachia yako. Sasa mama anachukua uchungu. Elisha sana anaenda semina. Niko kindo chapati didekwa. Hiyo kitu ikaanza kumuumiza kwa tu. Dada kwa mafungwa ni chapati kusenda mlungu. Angu kwenda semina niko chapati radekwa. Taishu tukunu kwa mfuko apatikanaye. Elisha tukunienda semina kwa mfuko apatikana. Yes, kama ndio vile kwenda. Hai, alisazile gi
Amen.
mjinga nani?
Ndio Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kwenda mbinguni ni kitu rahisi sana, lakini kwenda mbinguni ni kitu mzito sana, kwa sababu ohukumoni kunde kusigana na ulimwengu.
Amen. Amen. Amen.
Dadi, unajua mtu akiokoka, uingie katika uokovu kabisa, kuna mambo ambayo ukiwa ndani ya uokovu Mungu mwenyewe onya huku, onya huku.
Yeah. Yes. Amen. Amen.
Oh, sijui na zero baada zote hiyo. Hiyo imepi? Siku moja nilikuwa nawafundisha hapa. Nikamwambia mtu amekuja si ati rahisi rahisi hivyo ndugu. Mtu anakuja na anakupiga mkono vizuri. Hata wao nishi ni mkaa hapa kama ngwa. Ha? Na hivyo si ati ni salamu za rais, anasema ana sifiwe. Mwanapuko kwani kundo akusefue. Na anazungumza kumaanisha si ati ni kitu rahisi. Sasa kama ulikuwa hujaokoka ungempeleka wapi? Si utampeleka wapi? Ukabeke mwalimu. Hane kunda kunuguri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo mambo ilipofuatwa, kuna mahali tulienda kwa matanga. Tena tulienda kuzika mchungaji. Kumbe wamenifanyia njama, wameniwekea mapochopocho hapo. Na mimi Mungu akaniambia ile mapochopocho usikule.
Amen. Amen. Yeah.
Kwenda kuoshia vikoni.
Amen. Amen. Amen.
Kachukua kikombe changu, kachukua na mchungaji kuja halete.
Mm.
Nilikuwa na ngoma yangu nikaweka hapa. Weka kilola wecha kuwa kweko koshe koge shikadi.
Yes. Amen. Mm. Bwana ametenda.
Niwiche kama za kindo vindo wa mtumishi. Na yeye ngolo zia kwenda mbio. Yeye buduki yani akawika blese vike moni. Mala kugacha fumilia na school, bana bapo school.
Amen.
Ho? Kama nishako shifu imango ndeyufui.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Ushuhuda. Mm.
Na mimi sikuweka kwa akili wala sikuweka kwa roho wala hiyo kitu.
Yeah. Amen. Amen. Amen.
Ndio unaona watu wa Mungu wanakosa baraka zao kwa sababu wanabebana na mizigo.
Mm.
Unanipata hapa sasa?
Amen.
Hebu jaribu kutoka katika location za kubeba mizigo.
Amen.
Maana kadwa lomba ndio kuna mlungu ngudi mause ao.
Amen. Amen. Amen.
Kiko unanipata?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu anawaeleza kina Simon Petro. Hoi, dasika kila kilambo, dasika sijui, dasika kio.
Amen. Amen.
Lakini Yesu aliwajibu namna gani? Aliwajibu ndio kuna mlungu ndima akusile kwa vilambo vose.
Na ukae maskini.
Mm.
Eh? Ama Biblia yako inasemaje? Haleluya.
Amen.
Ama madamu yako inasemaje? Najua unapenda kuandika notes sana. Inasemaje?
Huwezi mfuata Yesu na ukose kitu.
Eh.
Kuna thawabu.
Kuna nini?
Wow.
Kuna thawabu. Kukabona mndu avelalamika usene kilambo chingi kwa Yesu. Limpile and limpile, punic diventile, right and tabinita. Huyo mtu bado hajatoka.
Amen. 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 Amen.
Okaje na mizigo zake. Na hiyo ndio kitu ambacho kimetesa watu wengi. Haleluya.
Amen.
Hata unaposikia, unapoona wachungaji wengi tunapiganaga vita. Mwambie ndugu, kama umeokoka na wewe ni mchungaji na Bwana koko na upako, lakini kwa nini hii upako haifanyi kazi?
Amen.
Anokone kondukana na mageni. Hai ndugu kumanye. Nene kona roho, vele roho kyukurilo mkindu ni miguru. Bwana sasa Yesu anazungumza vizuri.
Amen.
Kina Simon Petro bakotia vele Bwana nakunuka ubule ibonya bado.
Amen.
Tutafanya nini?
Amen.
Sasa tukaona Mose kabe kemana. Mose kabanyini. Moza kina shangazi. Weke mruna ndeyo. Nje kuna kalambo chingi mtu ima usome.
Amen.
Kuna dawa hapa na hao na koi huu.
Bravo. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa unaona watu wa Mungu saa hii wanateseka kwa sababu kama ndio bora weka mtu wa Mungu ndio wako na shida. Maana kuna maroho ilienda ikawaingia na ikawakamata. Hiyo roho ya wangu wa King Self kwamba waishi na haju. Kama unajua Roho Mtakatifu atafanya kazi gani? Eh?
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Kanisa liliwachwa na uwezo na nguvu na mamlaka na ufunuo na unabii na kila kitu. Kina Simon Petro waliambiwa, mimi ninaenda na nitarudi kwa wale ambao nimewachagua. Kama ni mtu ameshikilia dini yake, wachana ashikilie hiyo dini yake.
Amen.
Na hakuna siku ataona matunda ya Yesu.
Amen. Amen.
Maana hapa kuna siri ya kwenda mbinguni.
Amen.
Isine nibege ndalikizigana na meso. Dabege ndalikizigana na kilolo cha Roho wa Mungu.
Amen. Amen.
Hata napo siku moja nilikuwa nazungumza na kanisa, wale washirika wa kwanza, mpaka mzee mwingine akakuja hapo, tena alikuwa ni mchungaji. Akasema, hele humu muamini umugosi huu. Charo sawa begora bantu babiacha bia. Hata mama nani unamjua? Mama kesho unamjua. Mzee alikuja hapa tukakaa na ule chasi walipotoka na 3 piece yake. Amekaa hapa miezi mitatu. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu ujue shida ile ya watu wengi. Mkata kalikuwa hata na unikwana. Na a very simple man. Nimekaa. Alitoka hapa kaenda kuhubiri si wapi. Kaenda kakotelwa lo hekoko hao. Hai nafumaja kwa apostol. Ai, leo naona kwa banda bwana. Hai. Asha apostol mwana bobe nshisa chapati. Hata huyo ni mtumishi wa Mungu. Kazero we. Koko hao. Asha. Utafuata masharti ya ile kanisa. Wangirwa boba.
Aye.
Kusesengenyusha mtumishi, kukamsengenya ndikulala.
Amen. Amen.
Ndeliba. Kanda kasengenya wo chana kiu. Luma lake, hai bwana kasi bwana kasi bwana kasi bwana kasi. Ulikuwa na kijana wangu yule. Nasikia vadokwa.
Maana
Ruhusa ukale kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nataka nikwambie kitu unielewe vizuri. Mtu amekaa hapa kwa madhabahu ya Mungu na kwa mtumishi, kwa miguu ya mtumishi wa Mungu, anapikiwa chakula na upako anapewa na mtumishi wa Mungu, hata maji, kwa sababu alikuwa ni mkubwa, ni kama baba, namchukua kama baba.
Amen. Amen.
Lakini alikataa kutoka katika madhabahu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Alikataa kufanya nini?
Kutoka.
Na gusa roho remunuga tayari mwana kaingia chumbeni, tayari kamba zidi kwa shtuka.
Amen.
Unajua kama umepeleka mizimu kwa madhabahu ya Mungu, ukikataa kuiwachilia itaenda kukula sadaka kwako.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Ndio unaonaga watu wengi hapa hawaelewagi. Wewe utakuja na mizimu zako, hazina shida. Kwanza kaingia nyao hazitakubali kuingia hapa ndani.
Yes. Moto, hapa moto.
Hii area yote, hata watu kuna wakati nguvu inazidiki sana mpaka amba yake ndio nyingi walivanga dididi. Mwingine alikuja akaanguka hapa kashinda hapo di. Wala kamkongo. Haya ta.
Kuna uwepo wa Mungu.
Mimi nilijua. Eneo limewaka moto mpaka kwa barabara.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Unajua mimi huwa naeleza nyinyi. Mimi Mungu amenipatia neema. Hii neema muitumie.
Amen. Amen.
Dadi mimi nilikuwa na kanisa pale Kakanda cha Nairobi.
Amen. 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 Amen.
Unajua pale kunaitwaga nini Canaan?
Mm.
Sasa kanisa ile kaishachia.
Amen.
Nguvu ya Mungu inaenda mpaka kwa barabara inawaka moto.
Amen.
Sasa watu wangu washirika wanatoka pande ile.
Amen.
Nikiwa kwa madhabahu itabidi nifunge kanisa, nende bandu ende duka bandu asha bakuduka barabara.
Mm. Yes. Amen.
Sasa
Yes. Environment ya roho. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa mtu akikuja na vitu zake, mimi hata sumbuanake na wewe ati ninakutabiria nini?
Yeah.
Na unajua.
Amen. Amen.
Kwani roho aliwachwa Yerusalemu, aliwachwa wa kusumbua hivyo? Ha? Biblia inasema huyu roho atawapeleka katika kweli yote.
Yes. Amen.
Ndio tulikuwa nataka turudi hapo nyuma.
Amen.
Watu wanasema wamejazwa na Roho Mtakatifu.
Mm.
Kwa nini wanakataa kwamba hakuna madhabahu?
Ne-
Na weka na shida. Biblia inazungumza vizuri.
Amen.
Gideon wanugana nande,
Amen.
lakini anaona huyu baba yake haya maombi anaomba kweli, ameomba kutu, lakini kwa nini hii shida iko?
Bado ingali.
Sio kama mnanielewa? Na ndipo sasa hii mtu akitaka kutoka katika madhabahu si kitu rahisi hivyo. Biko kwa ndio nyikanse. Biko kwa baba ino monoko ngoso wao wakindo wakamati ya kindo ya building. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na hiyo ndipo unakuta msingi wa mitume na manabii, kama kanisa haliko hapo, liko na shida.
Mm. Amen. Kweli.
Ile deliverance inafanyika hapa watu hawaitaki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kama ile mzee alikujaga hapa, kama shamala kunisha kabisa. Na nikamweka kwa Google, nikamgoogle, nikaona nyumba yake kahuhu, hekahuhu yakahuhu.
Ehe. Amen.
Kamkotia bo nyumba koko ya kasa Mombasa. Hey, hai. Imonede ka Mombasa nogo nogo.
Kawa.
Ugo nugo mkindo ngogo nichie nago. Plani. Oh, hata Chako chekandi kwandi. Hai chauchi. Lakini sasa yeye anataka kunipima, huyu mtu anajua kwa hiyo nyumba yangu kuna nini, na nimepelekwa
Mm. Amen. Amen. Amen.
mpaka ga
Yeah. Yes.
saka mseta sasa bwana he mkwakwa kunda malombi hai sana ekunda navelola tesi mseta basi mchenya na bibi yako mkuja hapa.
Amen.
Hawakuja hapa,
Yeah. Kwa sababu anajua.
walienda huko akauza ng'ombe yao ya 100,000 na
Mm.
kufungua nini internet mgosi huyu waenda Kindonyi hata kwa Jerusalem City nabo kumanyanda na bantu balinga
Hey.
saba.
Hey.
Ha? Apa ikaba ni mwani guto waikaba bu alete hapa ga 1 2 3 ga. Mungu sio huyu. Isi mzee yule tumkuwa naye pale. Sio huyu huyu. Hakotelo. Hapo. Lukumbinyi ni nini? Lakini nyinyi mnajua. Salwa. Obi. Kumbe nani dada umri unanomono wafungwa. He? Kwani mazagazaga siku hizi hayuko? He? Mazagazaga yuko. Tena sana. He? Mgosi fulani na mboni. Uzara kusekeme bora marina. Uone bukengwa. Ng'ombe imeenda, kila kitu imeenda, maroho yameenda, akasema mali iko na wewe umekataa. Hasara ni kwa nani?
Kwa.
Na unajua huyo ni mzee tu, hatutabiri ati afe, lakini si atakufa. Siku zake zikiisha si ataondoka.
Ondoka.
Ile boma inabaki na shida.
Inabaki shida.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na pengine hata mae huyo bibi yake anajua, lakini hawezi kusema maana yake ni single. Unanipata?
Amen.
Ni
Single.
single. Sasa Yesu anasema kaona kwa siga kila kilambo aja mbili veseria vinono.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kaona kusesigie iseke kalia na Bwana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Iseke baba.
Serikali yangu.
Tusidanganyane. Maana watu wanataka kudanganyana. Kama siku ile nimefanya kazi kubwa, Mungu ameshuka na amefanya. Kumbe yule mzee amekasirika. Lakini abantu bakichukusemanyire. Hawakujua yule mzee ndio chairman anaangalia mziga na sasa gada. Vabingilika bafunya chumi. Umchili nemboka kona ndigia Mulungu wanibaga vilambo vako. Sasa kwa sababu ni vitu za ukoo na hawezi kuzisimamisha peke yake, ataita ukoo mzima. Vandu vichange. Bahasha zi 50,000 gi na marupurupu na jemu na nini na nini. Venda simamisha gasha madhabahu tamko modogo akili. Mwingine hakuwako kwa ile maombi ya kwanza. Ndio akaanza kuuliza. Helele he mkwapo. Hii shida eche ikalombelo esirie. Lakini nabona bikabu yabonyera malombi kakabindegine yeko na tambori mwandi. Ha? Hatamona babona boru paka bana bose na bene baza kachizi chizi. Ewo na atangira nikindo nimbewe beta. Kabona ki? Abona samundu. Bwana sio sawa. Na kwa sababu bantu ndivyo leo. Biblia inasema nini? Yesu anazungumza hapa anasema nasiga kila kila.
Kila kila.
Kama watu wanapata hapo. Lakini kabona madhabahu kwa kuta kwenda na bandu. Simon Petro aliuliza peke yake, bela bwana nasika kindo, nasika kazi, nasika kuvua samaki, kwa nasika tabiri wabakanobomi. Sasa watu wako na matatizo, vevika banandenya, vevika beke mkamwa nandenya, vevika mbuvandenya, vevika bandu. Mtu alikukopa pesa amemaliza naye miaka 5 bado kwa dawa kilikumbuka. Unajiwekea umasikini. Waachilie hiyo kitu leo.
Amen.
Halo?
Yo.
Uone kama Mungu atafungua milango mingine.
Amen. Amen.
Amen.
Unajua watu wanajitesa na mambo wasiyojua. Hebu endelea hapo mbele.
Mstari wa 31. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Nao walikuwako njiani huku wakipanda kwenda Yerusalemu, na Yesu alikuwa akiwatangulia. Wakashangaa, nao katika kufuata wakaogopa. Akawatwaa tena wale thenashara, akaanza kuwaambia habari za mambo yatakayompata.
Hapo Bwana asifiwe sana. Unaona Yesu alikuwa mjasiri.
Amen.
Sio unanipata hapa sasa?
Amen. Amen.
Ukisoma hapo nyuma nyuma utakuta kitu kinaitwa makutano. Makutano ni bantu ba dini, Balevi na bantu sisi bala bamlu,
Amen.
na pamoja na wanafunzi hapa wamechanganywa pamoja. Si mkutano, inaitwa makutano. Hapana mkutano, ni makutano. Ikwaliko. Kwa hivyo ni kila mtu, ama ni baraza ya kila mtu. Lakini hapo Biblia inasema Yesu akawachukua hawa 12 peke yao. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo geko mala mndu wa Mulungu ni mauduko ni Yesu wekeri.
Amen. Amen.
Nimetawonyero chia ni Yesu na ushigo malago.
Amen.
Miseko malago akibororo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Kwa maana ahanga kwa maswali mengi sana. Kama bwana dasika kila maana alikuwa anazungumza mbele ya watu. Anazungumza mbele ya Mafarisayo, dasika kila klabu bwana dibonya watu. Lakini hapa amewatenga. Na ameenda kuzungumza na wao peke yao. Hebu endelea.
Mstari wa 33. Akisema, angalieni tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. Watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijaledi na kumuua, na baada ya siku 3 atafufuka.
Hapo nataka sasa uelewe. Kina Simon Petro ndio anapewa siri kwamba David agenda, lakini lazima nipitie kwa mateso. Tunaenda, lakini tumaini lenu bado liko, hata kama mtatawanyika, siku ya tatu nitafufuka.
Yeah. Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo waliambiwa mateso yale ambayo Yesu atakayepitia, na pengine walishangaa kwa kila jambo la keri lisekwenye na makutano. Hawa ndio walikuwa ni pila ya kanisa la Mungu.
Amen. Amen.
Lazima wangejua siri ambayo iko katika kanisa la Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Nani kwa mizendelo kabona msisige kila kilambo ndio mdimanga. Na hivi naenda kufa, naenda watu watanidhihaki, watanipiga hata mijeledi, wataniweka katika miti na watanizika, lakini siku ya tatu tafufuka. Ambapo ndio itakuwa na revival ya ufufuo wa kanisa.
La Kristo iweze kuonekana iko na nguvu.
Amen.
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 Na ndipo nikubonaga abasha bantu bisigie kila kilambo cha mrumengu. Hakuna mahali mipango yake inaweza ikazikwa ikakosa kutoka.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ndiposa unakuta watu wengi, oh, nyota hapo wala, oh, sijui nini ilishikwa namna gani? Kwa sigie bose. Halo?
Hello.
Umewacha vyote? Kabona kwa pwelwa ni mbuba, kwa pwelwa ni bana, kwa pwelwa sijui ni marafiki gate. Unafikiri utafikiri uwezo wa Mungu nao utakiwa? Haitakiwa. Ndiposa kina Simon Petro waliambiwa nyinyi agawoseka gichabonyeka. Hebu endelea hapo chini.
Mstari wa 35. Na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, wataka utufanyie lolote tutakalo kuomba.
Ehe.
Akawaambia, mwataka niwafanyie nini?
Ehe.
Wakamwambia, utujalie sisi tuketi pamoja mkono wako wa kuume
Mbandi belola viti hapo.
na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako.
Ehe. Haya, wachana na hapo sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiposa unakuta hata watu wengi walio katika kazi ya Mungu, kazi yao ni kung'ang'ania viti. Nanipata?
Amen.
Hawa wameenda mpaka kwa Yesu. Kundauka ini mwana wako ukae mkono kwa kimume na mkono kwa kibaka umukaye. Lakini Yesu anawaeleza nini? Na ndiposa unakuta kanisa la Mungu watu watakapokosa kufundishwa neno la Mungu, watu wengi wanapigania viti.
Amen. Amen.
Unaona naambiwa nini? Je, ubatizo nitakaobatizwa nao mtabatizwa na mkono wake muamini kwa Yesu.
Amen.
Hiyo ndio tiketi ya Yesu mbinguni. Na kwa besi kunda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio unanipata?
Amen.
Na ndiposa unakuta kanisa la Mungu, kama utatafuta kumtafuta Mungu,
Amen.
hakuna siku utafika mahali Mungu anataka ufike.
Amen. Amen. Amen.
Unanipata?
Amen.
Lakini kama utakuwa na ibanga akili ya kutafuta kiti kwa kanisa, hakuna siku utafika mahali Mungu anataka. Unaona hao wanataka viti kwa mpango wao. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Siku moja Daudi alikuwa anasema, afadhali mimi nikuwe mtu wa kufungulia watu
La.
mlango. Geti, kukaa pale kufungula. Kwa hiyo gari yako namba ngapi? Namba fulani. Umekuja na farasi yako, yaani nitaiangalia, kuliko kukaa katika ile kiti kwa hapo mbele.
Ni moto.
Naona? Na ndiposa unakuta watu wengi. Mimi nimechunguza mambo mengi sana. Mimi niko na kwa huduma saa hii niko na miaka zaidi ya 40 juu ya madhabahu ya Mungu.
Amen.
Nimeona watu wengi ambao walienda wakapigana na nini na viti za kanisa. Maisha yao iko kwa shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Maisha yao kwa shida. Na wengine walikufa kwa shida, na wengine wakawacha watoto wao kwa shida, ila boma yote ikaisha. Tunaona Yesu anasema nini? Anasema hapo si mahali sahihi. Na ukiangalia kanisa la kwanza lile lilikuwa na kina Musa, kina kazi ni ya Musa. Walikata kanisa. Lakini Biblia inasema kwamba nchi ilipasuka wakaingia ndani. Kina Akani walikuwa kina kazi ya Musa. Wote na mali zao na kila kitu. Na ndipo unakuta saa hii kanisa la Mungu liko na shida. Kwa sababu shida tamu ni za kukumba machini. Kanisa Limekuwa na shida kwa sababu watu hawataki kufundishwa neno la Mungu. Hebu endelea na Isaya.
Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana.
Hapo naona sasa wanafunzi wamejikata, wameenda kwa Yesu, wekunda kwenda lola viti. Hawa 10 wamebaki wakakasirika na wakawa na uchungu. Hapa Yesu anawaambia mambo ya kukaa kwa viti si juu yangu.
Amen.
Baba ndio anatoa amri kutoka juu.
Amen.
No? Na ndiposa unakuta kanisa limekuwa na mateso. Na ndio siku moja nilikuwa nafundisha kanisa nikawaambia, wakati shetani alipojua kanisa la Mungu limesimama, wale waliotafuta viti, bandu wale viti mpaka na pesa. Naoka na majini. Niko mgoswa ikanisa no mono shoma gachu. Na majini kakege kamfukoni. Kifika mwisho wa mwezi, kipita anapewa tikiti, anaenda Mombasa, anaenda kujaza. Ni kama gasi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umeona mambo mengi. Siku moja nilienda kanisa lingine, mimi ni kama tu nilikuwa napitia. Mwingine akaniangalia. Nebo na badunga na chakula mtu kusemneke ushuhuda. Na mimi nikavifurahia. Hata mpaka msemneke ushuhuda. Mimi hata mahali nilikuwa naenda nimeona tu hii madakika nipate neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Lakini wale hiyo hiyo grupu aliyonifanyia na Davise na huo watu mtu aro na Adams hata wadafo kwa. Hata tukushi mkamkote vela bana. Mtumishi wa Mungu document man. Simanya hapa. Nikumekumbuka tukushimu nijikanisa kwako. Nikienda estate. Ah, oh, nokumoni bwana. Kwani tamwa kwa kahao. Bwana sasa.
Amen.
Amen.
Nokumona be na idagani ya didibesha bwana kwa kona. Bwana sasa.
Amen.
Biblia inasema nini? Watakaokuwa mbele watakuwa nyuma, na wale wa nyuma watakuwa wapi? Sasa wale wa mbele walitafuta viti,
Amen.
na Bwana akagora kwamba mimi si mimi viti kaona mokunda viti vyafuma kuyo. Endelea na Isaya.
Mstari wa 42. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa watawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu.
Hapo sasa unanipata? Kwa upande wa mataifa, wale wakipewa viti watatawala kwa nguvu. Haleluya.
Amen.
Lakini kwenu sio hivyo. Ukala mbaha ukae mtumishi. Ndio siku moja nilikuwa nazungumza hapa. Mwambie ukiona mtu anasema ati ni pastor na hajafagia choo, wachana naye.
Amen.
Amashinguse fagilie madaika, wachana na huyo mtu. Abuna wanabe kuno Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hawa ndio wanatakiwa na Yesu. Siku moja nilikuwa nafundisha kanisa. Kwambia mtu anakuja saa 7 kanisani. Na sana ukacha wacha ubonya kitu.
Kwani uko mtu kumwandikia au ukupangusira vitu? Siku moja Nairobi nikawauliza, wewe unakuja saa 7 na tena unataka kuketi tena ufanye kiti hivi tena kwa mbali, na hata andika chifunde kudaya kwacha ligi ligi, na unangojea ati kubarikiwa. Wewe unafikiri utabarikiwa na nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inafundisha vizuri kwamba akili, roho yako, nguvu zako, mali yako, kila Mungu kupata akashaimbi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hebu endelea sasa.
Mstari wa 44. Na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa.
Hapo sasa Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa aho nikuikanisa shendeshika rudukia. Umangu na ronguvu rara majaga jaga ndere na shida niriroputu kakunda kururu. Lakini wako mnyango ukagasha nanka kafuma tanduko bandu bukaga hata kulomba ndukunde. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hata kuomba hawataki. Vekunda vinibone na fume meta vidunge boinki bonye simugeza bonya mada vinganga ngada ngada. Haya. Nishe na mashika pwani michire ja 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 ja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu anasema si ati wakuye mabwana kubwa. Si kama nini? Kama ninasemaje hapo? Wakuye watumishi. Kazi ngangana na kufunya mizimu, mapepo. Izoto kazi Yesu wabangege bantu na kuviduma. Hata siku moja nilikuwa nauliza watu, kawauliza, kanisa la Mungu linaambia kwamba wale watu wanaojua imani, bantu bikona irumirio, bantu bisinge kila kila kila, watu walio na imani, walio na msingi, wanaojua mafundisho, wanaojua imani ya Mungu.
Kila kila. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Siko kandi nyikanisa mmewa 40 ya kanyumbeni icheko kunda malombi. Ai. Bwana asifiwe sana. Icheko kunda kutabirilwa na nawe kuloga. Unafikiri utapona?
Hapana.
Wezi, lazima ufuate njia moja.
Amen.
Lazima kunove chemweri. Endelea hapo chini.
Anzia 45. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Hapo ndo nataka watu uweze kupata kitu hapo. Kwamba Bartimayo akiwa barabarani akasikia sauti kwamba kuna watu wanakuja pamoja na Yesu, kuna mkutano unaokuja. Yeye haoni, lakini wawesikila abo bandu abekema bekanya na je.
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa sauti ambayo unaisikia iko sauti na Yesu. Yeye akaanza kupiga kelele kwamba Yesu niko.
Amen.
Yeye hakuanza kulilia mwingine, alijililia peke yake. Yeye peke yake kwanza apate kufunguliwa. Akauliza, "Vele wona?"
Na wale ndio nataka nikurudishe sasa katika madhabahu ya kijiji. Wale wanaopiga kelele, hey, Yesu, Yesu, lazima wanamzuia. Vele bwana, kwa vile ndio hao. Ana basikira sisi ni mkutano wa Yesu. Aba ndibi ni badia vele. Aba ndibi ni badia. Ah. Sekegenda. Haleluya.
Hallelujah.
Nishida kuneke ikaputi. Kwa venda bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Nishida kuneke vadu va msongo songo icho. Kwa venda mwikivya. Kwa venda kaha. Kwa venda kundaki. Hanishina vakunda kubona vele kubasinkana liwa tana. Natana vakunda kubona wajesu vele wafanya vada. Nucho kwa meno akili. Biblia inasema nini? Nyamaza. Ama inasemaje? Naambiwa nyamaza. Lakini Biblia inasema alizidi kupiga kelele. Na Biblia inasema jina lake lilienda mpaka likabadilishwa ukawa wangu muombaji. Ebo irwe na bosha azidi kufuti. Tukuna wangu anairinisha kasa kukubonya. Na unajua wale waliokuwa wanampeleka pale ndio walikuwa na faida. Endelea hapo chini. Wale sasa bantu babeshi kwa faida.
Mstari wa 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze. Lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu.
Hey. Hey.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Ndio.
Wakamwita yule kipofu. Wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Hapo ngoja kwanza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipoendelea kupiga kelele hivyo Yesu anazidi kwenda mbele mbele.
Mbele.
Yeye anazidi kupiga kelele, anazidi kuzuiwa. Sekegenda ndikukabie mswaki, sekegenda ishikotisha kashiluye takudima kwenda kusimama imbili ya Bwana. Mpaka Yesu akasikia sauti ya yule mtu. Haleluya.
Hallelujah.
Sijui kama nazungumza na mtu kwamba Yesu alikuja katika kijiji chako na amepita na bado koka na wasi.
Amen.
Endelea kumbanga raina minta peleva shani minta minia sekontra penta fel levencha raina veglea aba nabo bebe kuzuia ndio atakupeleka kwa Yesu.
Amen.
Siku yako imefika. Yesu amepita katika kijiji na ameenda akasema, sitamaliza hii kijiji mpaka nisimame nisikie hiyo sauti ya huo mtu anayebanga kila ituku, nisikie hiyo sauti ya huyo mama anayeomba kwa hii kijiji kila siku,
Amen. Hey.
hata kama amechelewa. Na wale waliokuwa wanamzuia, Bwana anawaamurisha, hebu mredeni huyo mtu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Waliofungwa na madhabahu, waliofungwa na maagano, wale watu walio maagano yao wataamurishwa na Mungu. Gendeni mundu kwa apostol.
Amen.
Kifunguo ya kufungua huyu mtu iko huko, na ndio imefikia wakati sasa.
Amen.
Mahali popote kuna miungu, mahali popote kuna madhabahu, mahali popote kuna maagano, kuna chemka moto, kwa sababu kuna msako mkali.
Amen.
Yesu ameshasikia kilio cha watu wanaoteseka katika miungu, na Mungu ameshuka.
Amen. Amen.
Hawatakuzuia tena kutoka katika madhabahu. Maana koka na woga katatima kuvuma kwa hapana, katatima kuvuma kusekegenda sendeleshwe ikanisa. Lazima wawachilie watu wa Mungu.
Amen.
Kabona ahabelekelege mtu, lazima na wewe Achiliwa.
Amen. Glory.
Endelea hapo chini.
Mstari wa 50. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Haleluya. Pele vasali mimi itapita vele.
Yesu
Akatupa vazi. Hey, vazi. Niro yao kuroishiro. Akatupa vazi. Eko nguvu okoge nayo. Eko ikimbonyera umukanwalomba. Eko ikimbonyera umundu nwalomba. Eko ikimbonyera umundu nwa kijiji.
Hey.
Wanachanjikilwa ni kijiji. Akakubali kutoa ile nguo. Hapa Biblia kunasema nini? Eh? Akakubali kutoa ile nguo.
Yes.
Ukaindaga noko. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpendwa, ni nguo gani uliovalishwa na kijiji ambayo inakufanya usijulikane na Mungu? Lakini hebu mstari.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima tukubali kutupa mavazi ambayo tumevalishwa na vijiji, tumevalishwa na ukoo, tumevalishwa na mbari, ndio tumuone Yesu.
Hey. Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Au mbidabeko rabana alipotupa vazi, kuna kitu gani kilifanyika?
Hallelujah. Mstari wa 51.
Eh?
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Yeah. Kwa kuna nikubanya bada.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Eh? Ne kuna kuona. Nataka kuona njia.
Amen.
Kuna watu walio vipofu, hawaoni njia ya mbinguni. Hawaoni zile baraka Mungu amewachilia. Leo tupa vazi uone njia ya mbinguni.
Hey, glory to God.
Yesu kakotia kwa kuna nikubanya bada, nikubanya bada. Nekunda kuona. Oh.
Oh,
Kama mimi ningekuwa wa kwanza na kusema nataka kukuona Bwana. Nasikia watu kuamka na kushukuru Mungu,
hallelujah.
kumwambia Bwana,
Yes.
iyo nguo kurushiro imu ndio kuimanyaga Bwana kaweze kuitoa.
Hallelujah. Yes.
Mwambie Bwana, naona wingu likishuka. Tenrimenta kanda ya papel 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 Salivel overline and Taminia Phoenix Deventara Mosika Rimenta Lamaya Park Onta Bene Shelivenda Ramenia Tleva Peniminia Anlavel. Yesu alikuja na akapita, lakini alikubali kusimama. Nenda beita binia Baba, wacha sauti ya mtu ikasikike. Yesu umesimama katika mji, rimenda minia kila ngome na kila miungu, kila nguo walizovalishwa za madharau, za mateso, za kubadilishwa majina, kuanzia lantari katika jina la Yesu. Vunja kila magano, kanyaga chini, rima tamaya pelivento riminia ntabinto fela setrenta rimik ontaminia chendiva anlabel overline, hata manyumbani pinia makaya remeni. Pokea nguvu ya Mungu, pokea uwezo wa Mungu. Kuna mambo ya minia, kuna mambo yanafanyika, yanatendeka. Magonjwa ya tumbo yanapona, kazi ni maikatavele, roho za mauti zinaondolewa katika kijiji chako.
Imefika siku ambayo imefikia kwamba Yesu anapita katika kijiji, anapita katika mji, anapita, anapita, amekubali kusimama na anauliza, unataka nikufanyie nini leo? Yesu anauliza, unataka kufanyie nini? Mwambie haja ya moyo wako, mwambie haja ya moyo wako. Yesu anauliza swali, aliuliza Bartimayo siku ile, lakini ni wewe leo unaulizwa, unataka akufanyie nini? Yesu amesimama, Yesu amesimama, Yesu amesimama kwako, anauliza unataka kufanyia nini? Lazima ukubali katika moyo wako, katika jina la Yesu. Yes. Alipo Yesu, alipo Yesu. Alipo Yesu, yote yawezekana.